Lea Tavares Mujinga alizaliwa Belgian Congo ambayo hivi sasa inajulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baba yake alikuwa mzungu raia wa Ubelgiji na mama yake alikuwa mtu mweusi raia wa Kongo. Alipokuwa na umri wa miaka 2, wakati baba yake akiwa hayupo, maafisa wa kikoloni wa Ubelgiji walimteka kutoka nyumbani kwake. Akiongea mwaka jana, Mujinga alielezea kilichomtokea.
Ils m'ont enlevé de chez ma mère qui était avec moi à ce moment-là, de chez mes parents, pour aller me placer dans une institution religieuse
Walinichukua kutoka kwa mama yangu ambaye alikuwa na mimi wakati huo, kutoka nyumbani kwa wazazi wangu na kuniweka kwenye taasisi ya dini huko Katende, katika misheni ya Kikatoliki ya Katende iliyokuwa na masista wa St.
à Katende, mission catholique Katende, chez les sœurs de Saint-Vincent de Paul,
Vincent del Paul, kama walivyofanya kwa watoto wengine kabla yangu mimi, na kaka yangu mkubwa pia alitekwa mwaka kabla ya mimi.
comme ils avaient enlevé d'autres enfants avant moi. Et mon frère aîné aussi était enlevé un an avant moi.
Hatua za serikali zilichochewa na swala la rangi.
Si un blanc ou une blanche épouse un noir ou une noire, c'est un péché.
Kama mwanamume mzungu au mwanamke mzungu anaoa au kuolewa na mwanamume mweusi au mwanamke mweusi, ilionekana kama ni dhambi.
Donc l'enfant qui naît est un enfant de la prostitution.
Kwa hivyo basi, mtoto anaonekana kama ni mtoto aliyezaliwa katika ukahaba.
Naît est un enfant de la prostitution.
Hivyo ndivyo walivyomwita, mtoto wa dhambi.
Et c'est comme ça qu'on le traitait, les enfants du péché.
Mujinga amesema alipata matatizo ya utapiamlo na bado ana makovu ya kimwili na kiakili. Maelfu ya watoto walichukuliwa kutoka kwa mama zao ambao ni Waafrika na hilo lilifanywa na maafisa wa Ubelgiji. Baada ya Kongo kujipatia uhuru mwaka 1960, mawakili wanasema waliachwa tu watoto hao. Mujinga ni mmoja wa wanawake watano ambao hivi sasa wako katika miaka yao ya 70 ambao waliathiriwa na hali iliyowakabili watoto na hivi sasa wanaishtaki serikali ya Ubelgiji. Wanataka kulipwa fidia kiasi cha dola 55,000 kila moja. Ni kiwango kidogo kwa sababu kama wakishindwa kesi, wanawake hao wanatakiwa kulipa asilimia ndogo ya kiwango hicho kwa serikali. Kesi ina athari kubwa sana, anasema wakili Michel Hirsch.
Les métis étaient considérés comme une menace pour la colonie, une menace pour le système colonial et une menace aussi pour la suprématie de la race blanche.
Hao machotara walionekana kama tishio kwa ukoloni, tishio kwa mfumo wa kikoloni na pia tishio kwa ukuu wa jamii ya wazungu. Na kile ambacho Ubelgiji, yaani serikali ya Ubelgiji ilikiweka wakati wa ukoloni, ilikuwa ni mfumo wa kutokomeza watoto.
Et ce qu'a mis en place la Belgique, l'État belge,
Mawakili wanasema serikali ya Ubelgiji ilitaka kuzuia mahusiano ya mchanganyiko wa rangi na kuhakikisha kuwa watoto machotara maarufu kama Metis hawatadai kuwa na uhusiano na Ubelgiji katika siku za usoni. Ubelgiji iliomba radhi rasmi mwaka 2019 kwa jukumu lake katika kuwateka watoto machotara katika makoloni yao ya Kiafrika. Lakini Hirsch anasema haikufanya vya kutosha katika msamaha huo.
le système a été mis en place par l'État belge, qui est un système qu'on peut qualifier de crime contre l'humanité.
Mfumo ambao uliwekwa na serikali ya Ubelgiji unaweza kuelezewa kuwa uhalifu dhidi ya ubinadamu, kwa sababu ni mfumo ulioshambulia dhidi ya jamii ya kiraia, watoto, watoto machotara.
Il s'agit d'une attaque systématique contre les populations civiles des enfants,
Hiyo ni kwa sababu ya rangi.
parce qu'ils sont métis, c'est-à-dire pour des raisons raciales.
Serikali ya Ubelgiji ilikiri ukweli huo, lakini haijawahi kuwalipa fidia kwa njia yoyote ile, na hivi sasa iko mahakamani, lakini serikali ya Ubelgiji bado inakataa kulipa fidia.
L'État belge a reconnu les faits et n'a jamais indemnisé d'une quelconque manière. Et aujourd'hui et maintenant, devant
Mahakama ya kiraia mjini Brussels ilitarajiwa kutoa hukumu yake ndani ya wiki 6. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na bila shaka basi sheria itashika mkondo wake.